Yes, mpenzi mtazamaji wa Bongo Bright TV, hujambo na karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa. Na leo hii tutaingia maktaba, tutaingia kwenye majumba ya makumbusho na kukumbuka zaidi maisha ya mwanasoka mmoja hivi aliyezaliwa hapa hapa Tanzania. Acha tumfahamu kwa machache, maisha yalianzaje? Alianza kama mwanamuziki wa kudensi, yani dancers, ambapo baada ya kuanza alijiunga na kundi moja la Makomando Dancers lililoundwa na vijana watatu. Kati ya vijana hao watatu alikuwepo mmoja hivi ambaye pengine damuni mwake na kwenye moyo wake yalijaa mawazo mengi sana. Haikuishia hapo, baada ya kuanza kung'ara zaidi na pale anapofika kwenye mabonanza na kuonesha kile ambacho kiliwastaajabisha watu wengi mno. Siku zote Mwenyezi Mungu humjalia kila mtu bahati yake, na ndipo ambapo nyota huyo alikutana na mtu mmoja, Ruge Mutahaba, aliyekuwa kiongozi wa Tanzania House of Talents THB. Haikutosha, baada ya kuonana na kijana huyo ambaye ni mwanamuziki wa kudance, akasema haitoshi, akampeleka. Alipompeleka huyo huko kulikuwa na mabonanza kadhaa ya kucheza mpira. Ndipo star huyo alipoonesha kiwango cha hali ya juu na akazidi kukosha mioyo ya watu kadhaa ambao wengine walikuwa wanafuatilia mpira wa miguu na hata muziki wa kudance. Mara zote ndoto haiotwi tu, lakini ndoto pengine inaandikwa na kukumbukwa zaidi. Mwaka 2009 alianza kucheza mabonanza mbalimbali ya mpira wa miguu. Ndipo alipowakosha mioyo matajiri na waoka mikate wa jiji la Chamazi, Dar es Salaam, Azam FC, ambapo mwaka 2010 alijiunga na Azam FC ya Dar es Salaam alipodumu na wanalambalamba wa Azam FC hadi mwaka 2011. Huyu hapa anaitwa Simon Happy God Msuva, mzaliwa wa jiji la Dar es Salaam mnamo Oktoba 2 mwaka 1993. Baada ya kudumu na kikosi cha Azam FC, alicheza michezo takriban 35 na kufunga magoli 11. Pengine Azam FC unaifahamu wewe kipindi hicho ni tofauti na Azam ya sasa. Ilikuwa sio timu kubwa kivile, yani ilikuwa haina maajabu. Ndipo Simon Happy God Msuva akasafiri kutoka jiji la Dar es Salaam akajiunga na vijana kutoka mji Kasoro Bahar mkoani Morogoro, Moro United, mwaka 2011 hadi mwaka 2012. Akiwa na Moro United, Simon Happy God Msuva alicheza michezo 37 na kutupia kambani magoli 15. Ilikuwa ni safari iliyojaa matumaini, safari ambayo ilibebwa hatamu na mguu wake wa kulia, safari iliyobebwa hatamu na mbio zake, mikimbio iliyojaa matokeo chanya kwa timu yake. Mwaka 2012 alijiunga na wandewa wa soka la Tanzania, Wananchi Young Africans, ambapo alidumu hadi mwaka 2017. Akiwa na Young Africans alisaidia timu yake kutoa ubingwa kuanzia mwaka 2012, 13, 14, 15, 15, 16 na msimu wa mwisho kabisa ulikuwa ni msimu wa 2016-17 akiwa amekamilisha michezo 94 akiwa na Young Africans, magoli 43. Lakini siku ya kuenziwa zaidi na hata yeye hawezi kuisahau, pengine ilimpa dira Simon Happy God Msuva pale alipoibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kipindi hicho VPL Vodacom Premier League, akiweka kambani magoli 14 sawia na mshambuliaji wa maafandi wa Ruvu Shooting Abdul Rahman Musa ambaye wote walikuwa na magoli 14. Simon Happy God Msuva akasema haitoshi, ndipo aliposafiri kutoka mashariki mwa bara la Afrika yaani Tanzania, alipoelekea huko katika ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika nchini Morocco, alipojiunga na Difaa El Jadida.
Kuanzia mwaka 2017 hadi 2020 akishindilia magoli 28 kwenye wavu katika michezo 80. Haikutosha hapo, Simon Happygod Msuva aliwakosha miongoni mwa timu kubwa barani Afrika yenye mataji matatu ya CAF Champions League, Wydad Athletic Club. Alipojiunga na Wydad mwaka 2020 hadi 2021 alionekana mara 37 dimbani akiweka magoli 18 kambani. Oh, safari ilijaa furaha kwelikweli, safari iliyojaa taswira halisi ya mwanasoka huyu. Ndipo Simon Happygod Msuva akashindwana na Wydad Athletic Club, ambapo ilitokea kesi hata ya kuwafungulia kesi. Haikuishia hapo, akasema inatosha kutumikia au kusakata kandanda katika ukanda wa magharibi, ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika, ambapo alisema haitoshi, akasafiri kabisa mbali mashariki kabisa mwa nchi za Falme za Kiarabu nchini Kuwait, ambapo alijiunga na Al Qadsiah Football Club ya pale nchini Kuwait, yani huko Middle East. Akiwa hapo alicheza michezo 28 na akafunga magoli 8. Huyu ni mwamba Simon Happygod Msuva, ambapo alidumu mwaka 2022 hadi 2023. Baada ya kutoka huko akasema inatosha tena kutumika huko katika Falme za Kiarabu ya mbali huko nchini Kuwait. Akarejea tena kaskazini mwa bara la Afrika nchini Algeria alipojiunga na JS Kabylie, ambapo alicheza michezo 6 bila kucheka na wavu. Hayo ndo maisha ya safari ya imani ya Simon Happygod Msuva, mchezaji ambaye alizaliwa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na hayo ni mafanikio yake katika klabu mbalimbali, ambapo siku za hivi karibuni alivunjiwa mkataba na vijana hawa wa JS Kabylie. Kwa sasa Simon Happygod Msuva ni mchezaji huru, lakini kikubwa zaidi sisi kama Bongo Bright TV tunakupitisha tena mbali na mafanikio kwenye klabu. Simon Happygod Msuva ameitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tangu mwaka 2012 hadi hivi tunavyozungumza, yani 2023. Akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Simon Happygod Msuva amecheza michezo 86 na timu yake ya taifa ya Tanzania huku akifunga mabao 21. Hayo ni maisha ya kiberenge huyu, mchezaji mwenye asili ya kucheza winga wa pembeni, nambari 7, nambari 11, pengine false number 10, namba 10 ambaye anatokea pembeni, na hichi ndicho kilichobarikiwa kwenye mguu wa Simon Happygod Msuva. La hasha, masalale, watu mnashangaa kuona haya, kumbe bwana alikuwa ni mwanamuziki wa kudance. Ndoto zikaanza kimzaha zaidi, na hii ndio yanamfundisha kila mwanadamu ya kwamba si vyema tu kubaki kwenye mwanzo, bali tazama kesho yake ni kesho inayong'aa na kuimbwa zaidi. Kwa sasa ni mchezaji huru, na kwa wale ambao pengine hamfahamu, mimi ni Double J Josephat Jeremia kutoka hapa Bongo Bright TV. Wassalam, tukutakie maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas.